Leo tuna miaka 60 tukiitwa Tanzania. Sawa sawa. Ndio maana kuna rais ambaye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Anaweza kwenda Ngorongoro akatoa amri kwa wanajeshi hawa, akasema fukuza Wamasai wote Ngorongoro, wapeleke Msomera. Msomera Handeni ni kilomita 547 kutoka Ngorongoro. Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivi, kwa sababu asingekuwa rais wetu. Angefanya hivyo? Angefanya hivyo? Na sio Ngorongoro tu, na sio Loliondo tu. Sasa wanasema hivi, Longido yote hii, Monduli ambayo sio mjini, hiyo Monduli ya mbugani yote, ule upande wa kwenda Siha nyuma ya Mlima Meru, ile nchi ya Masai yote, sio yote ile, Simanjiro yote, mpaka huku wapi huku Minjingu na maeneo mengine ya wafugaji yote, wanasema hivi. Na haya vile vile wanayatenga kuwa maeneo tengefu, na wakiyatenga kuwa maeneo tengefu manake Wamasai wanafukuzwa kote. Ndio maneno anayozungumza sasa, ndio maneno anayozungumza huyu Mzanzibari ambaye ni rais kwa sababu tu ni miaka 60 ya Tanzania. Bila miaka 60 Samia Suluhu Hassan asingekuwa anafukuza Wamasai. Anawafukuza kwa sababu ya miaka 60, sababu ya kuwa muungano. Mnanielewa? Mnanifahamu? Na sio maeneo ya Umasaini tu, na sio ya Umasaini tu. Mimi nimetembea nchi hii mwaka jana, mwaka mzima nafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Ni kilio cha ardhi, kilio cha ardhi. Nchi hii kuna kilio kikubwa cha ardhi nchi nzima, na kilio chote cha ardhi sababu yake ni moja. Rais anaamuru watu wake, mapolisi, ma-DC, wanajeshi waondoe watu kwenye maeneo yao. Mbeya, Morogoro, huko eneo lote la magharibi la Serengeti, kuanzia Tarime, Serengeti yenyewe kwenda Usukumani, kote kunapakana na Serengeti, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ukienda magharibi kule Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, watu kwa maelfu wanaondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya kuwa na rais ambaye wala hajachaguliwa. Hajachaguliwa. Nani aliyemchagua Samia Suluhu Hassan? Matokeo ya urais ya uchaguzi ule ya Magufuli na Samia na ya Tundu Lissu vile vile yako wapi? Babati walipata kiasi gani? Walipata wapi hizo kura? Hapa Babati ni ngapi? Mnanifahamu? Na yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya miaka 60. Na hii miaka 60 iko kwenye katiba yenyewe. Ndio maana inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanifahamu? Kuna wakati ilikuwa inaitwa Katiba ya Tanganyika. Kulikuwa na Katiba ya Tanganyika. Leo kuna Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomruhusu Samia Suluhu Hassan atoke kwao aje atunyang'anye ardhi zetu huku. Ndio maana ya miaka 60. Wao wanashangilia kwa sababu miaka 60 imewapa madaraka ya kutunyang'anya vitu vyetu. Sisi lazima tuomboleze. Hii miaka 60 ni ya maombolezo. Wewe ambaye unanyang'anywa maeneo yako, una kipi cha kushangilia hii miaka 60? Una kipi cha kushangilia? Unanipata? Ukiwa Mzanzibari, nazungumza miaka 60, na wala sizungumzi kwa sababu nachukia Wazanzibari, wala. Ukiwa Mzanzibari unaweza ukaja Babati hapa, utanunua shamba, utalilima unavyotaka kwa mali yako. Ukiwa Mwira akiwa hapa Babati, jaribu nenda kutafuta shamba Pemba uone. Jaribu kwenda kutafuta nini? Shamba uone. Ukiwa Mzanzibari unaweza kwenda kukaa kwenye bunge Dodoma, wako zaidi ya 80. Sawa sawa. Ukiwa Babati unaenda kukaa baraza la wawakilishi Zanzibar. Thubutu, kwa sababu ya miaka 60 ni miaka 60. Karume aliwaambia miaka alipokuwa bado yuko hai, walikuwa wanapiga kelele sana juu ya hii miaka 60. Karume akawaambia, nyie mna shida gani? Sisi tunakaa kwenye bunge lao, wao hawakai kwenye bunge letu. Nyie mna shida gani? Miaka 60. Mnanielewa? Miaka 60 ndio maana Profesa Mbarawa, waziri wa uchukuzi na ujenzi, sio huyu muuza bandari na huyu mama huyu, hawa wauza bandari hao Wazanzibari, kwa sababu ya miaka 60 hawa Wazanzibari wanaweza wakaenda Uarabuni wakakaa na Waarabu tusiowafahamu sisi, wakazungumza tusiowafahamu sisi, wakasema hivi, bandari zote za Tanganyika tunawakabidhi watu wa Dubai, sio za Zanzibar. Mbarawa Mzanzibari, huyu mama Mzanzibari, kwa sababu ya miaka 60 anaweza kufanya biashara ya bandari zetu. Isingekuwa hivyo, pengine angeuza za kwao. Sio maonezi matupu, ni kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya katiba. Mnanielewa? Usipoyaelewa haya utasema mpaji Mungu. Mnanielewa? Miaka 60. Miaka 60. Hii miaka 60 ina mambo mengine. Mwaka 64. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, kulikuwa na vyama vya wafanyakazi. Kulikuwa na vyama huru vya wafanyakazi. Mnanielewa?
Na waliunda shirikisho linaitwa Tanganyika Federation of Labor, shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Tanganyika. Hakukuwa na kikokotoo, hakukuwa na mfanyakazi ombaomba, kwa sababu ilikuwa ukiwachezea wafanyakazi wanaitisha mgomo, chama chao kinaitisha mgomo wa nchi nzima. Wanakuambia kama huongezi mishahara hatutafanya kazi. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, Nyerere baba wa taifa na TANU CCM wakavunja shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wakapiga marufuku hilo shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi wa Tanzania wamekuwa ombaomba tangu wakati huu. Mwezi ujao tarehe 1, leo tarehe 26, sio? Wiki ijayo watamwita huyu malkia huyu, wataenda kumwambia mama, tunaomba, na vibakuli vya ombaomba, kwa sababu miaka 60 wafanyakazi wa Tanzania hawawezi kugoma kwa sababu wamenyang'anywa vyama vyao vya wafanyakazi. Nyerere aliwaanzishia kitu kinaitwa NUTA, chama cha wafanyakazi wa Tanganyika, NUTA. Baadaye kikabatizwa kikaitwa JUWATA. Mmesahau? Baadaye tulipoingia vyama vingi, JUWATA ilikuwa ni CCM, NUTA ilikuwa TANU, JUWATA CCM. Tumeingia mageuzi, JUWATA ikapakwa rangi ikaitwa OTU. Baadaye OTU ikapakwa rangi ikaitwa TUKTA. Ni ma-CCM yale yale. Ndio maana hayawezi kuitisha mgomo wa wafanyakazi kusema sisi wafanyakazi wa Tanzania hatutaki kikokotoo. Kama huondoi kikokotoo hatutafanya kazi. Badala yake kila mfanyakazi ni ombaomba. Mapolisi ombaomba, wanajeshi ombaomba, manesi ombaomba, walimu ombaomba, kila mfanyakazi ombaomba na kibakuli. Wananiambia, mheshimiwa, usiache kuzungumza kikokotoo. Usiache kuzungumza kikokotoo. Huo ni uombaomba. Mnaombaomba wakati mna uwezo kama mkitaka wa kupigania haki zenu. Wafanyakazi wa nchi hii, acheni kuwa ombaomba. Kataeni hivyo vyama vya CCM. TUKTA ni CCM, si ya wafanyakazi. JUWATA haikuwa ya wafanyakazi, ilikuwa ni ya CCM. OTU ilikuwa ya CCM, haikuwa ya wafanyakazi. NUTA ilikuwa ya TANU. Utitiri huu wa vyama hivi ni ma CCM watupu, kazi yao ni kuwanyonya. Acheni ombaomba. Acheni kumuita rais kwenye hizo sherehe za Mei Mosi ili mkaonyeshe mlivyo ombaomba. Daini haki zenu. Msituambie sisi tuwapiganie. Tuwapiganie nyie mko wapi? Kwa nini sisi ndio tuwahangaikie nyie? Kwa nini nyie msijihangaikie? Mnanielewa? Miaka 60 ya wafanyakazi wa nchi hii, tusishangae ya kikokotoo. Leo mapolisi nyie mapolisi uko vizuri, unavaa uniform nini nini, kama hujalipishwa ile hela ya uniform na hela yako ya mfuko wa kuzikana hawajaila. Unafanya kazi, unatumikia hili lisisiemu, ujana wako wote, nguvu zako zote unazimalizia kuwatumikia. Ukistaafu, siku ukistaafu, Mahakamani tena, unaenda kudai haki yako, kiinua mgongo chako, wanakukabili na kikokotoo. Wewe afande na machuma yako mabegani, kikokotoo kitakushughulikia. Namna ya kuondokana na kikokotoo sio kuombaomba, ni kudai haki, kupigania haki, kugoma. Wafanyakazi huwa wanagoma. Usipojua kugoma, endelea kuwa ombaomba na hautakoma, na vikokotoo vingine vitakuja, mawizi mengine yatakuja. Mnanielewa? Ukiwa mfanya biashara hapa Babati, hawakuja wako madukani kwao, au sio? Wanafikiri yale maduka ni ya kwao. Si hivyo? Ni ya kwao. Ni ya kwao. Ni ya kwao kwenye makaratasi tu. Ukiuzauza, wewe mfanya biashara wa hapa, ukiuzauza, wanakuja halmashauri, leta, toa, wananyakua. Wakitoka halmashauri wanakuja TRA, toa. Unanifahamu? Wanakuja na wengine wengine, genge, mlolongo wa ulafi, mlolongo wa wizi ni mrefu. Unafanya kazi ya duka unafikiri zote zinakwenda kwenye hizi njia za wizi. Unashangaa wananeemeka wao, alafu wewe unakondeana, alafu ukiuliza unaambia mpaji Mungu. Aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe. Kaombe Mungu. Kaombe, sio dai haki yako. Sio sema acheni kutuibia. Hawataki useme hivyo. Wao kaombe Mungu. Kapige magoti, ufumbe macho. Bwana atasikia kilio chako. Umaskini hauondoki. Unanifahamu? Wewe mfanyabiashara wa hapa, wewe mamalishe wa hapa. Ukiweka chakula tu hapo unataka kutuuzia sisi wapita njia. Wanakuja halmashauri, toa. Wanachukua. Anakuja bwana afya, anasema hii mbona pachafu chafu hapa? Toa. Unarudi nyumbani mikono mitupu. Unanielewa? Wewe boda boda. Boda boda. Unakimbizana huko na magari, wengine mnagongwa, wengine nini, shida tu. Zikipatikana tu, ukishapeleka za tajiri, tajiri mwenyewe anafuatwa, anaambiwa toa. Na wewe unaambiwa toa. Na mwenye nyumba yako anakuambia toa. Unabaki huna chochote. Haya maswala ni ya miaka 60. Ni maswala ya katiba. Ni ya katiba namna gani? Kama hufahamu katiba ya nchi hii, nitakwambia ni ya katiba namna gani. Kuna mahali kwenye katiba kuna kifungu kinasema hivi: hakuna muswada. Muswada ndio kabla haujawa sheria. Muswada unapelekwa bungeni, ukishapitishwa unakuwa sheria. Sasa katiba inasema hakuna muswada unaohusu fedha ambao utapelekwa bungeni au utajadiliwa bungeni bila kwanza kupata ridhaa ya rais. Mnanifahamu? Sasa kikokotoo, maafande wangu, kikokotoo si fedha, zimetungiwa sheria. Manake ilikuwa na muswada ulioidhinishwa na huyu malkia, sio? Au sio? Si hivyo? Si ndio mnasema rais? Kwa kikokotoo ni cha Samia. Msitulilie sisi.
Mkapiga saluti, mpigieni saluti mkijua. Kikokotoo, katiba inasema kinaanzia Ikulu. Rais ndio anayeruhusu. Ushuru si pesa. Ushuru si unatungiwa sheria. Kabla haujawa sheria inakuwa mswada, au sio? Mswada wa kukutoza wewe ushuru, uwe ushuru wa biashara yako, uwe ushuru wa mazao. Hauwi sheria, hawaji kukutoza wewe kodi au ushuru au nini kabla haujapita bungeni, na hauendi bungeni bila ridhaa ya rais. Mnanifahamu? Kwa kikuwekea geti ya mazao, jua unaliwa na huyu mama aliyewekeni mabango kila mahali hapa, ana upendo, msikivu, Mnaliwa na mama. Nani kama mama? Kwa lipeni mahela, msilalamike. Ni miaka 60. Mnanifahamu? Mambo yote ya pesa yanaanzia Ikulu. Sasa fikiria, unyang'anyi wa ardhi ya wananchi ni raketi ya Ikulu. Kikokotoo Ikulu. Tozo ya kwenye simu ukitumiwa Tigo Pesa unaenda kuchukua wanakata, ni Ikulu. Ukienda benki ukachukua zikakatwa, tozo ya Ikulu. Ukienda ukinunua sukari shilingi elfu ngapi mnazoibiwa sasa hivi, imewekewa cha juu kodi Ikulu. Unanielewa? Hiyo ni nje ya ile biashara wanayofanya sasa hivi ya kuuza vibali vya kuagizia sukari. Kuna biashara inafanyika. Kuna biashara inafanyika. Na mimi nitataja majina mtashangaa. Kuna siku nitataja majina mtashangaa. Kuna watu wanapewa vibali. Anaambiwa hivi, toa shilingi kwa kila kilo moja ya kibali cha kuagiza sukari nje, lipa 200. Shilingi 200 kwa kilo. Ukikupa tani 30,000, tani 30,000 ya sukari ni kilo milioni 30. Zidisha mara 200 ni shilingi bilioni 6. Mtu analipa, mfanyabiashara analipa bilioni 6, anapewa kibali cha kuagiza sukari. Anaagiza sukari, anakuja kuongeza yeye shilingi 1,000 juu. Wewe unanunua sukari, bei imeongezeka kwa shilingi 1,000 ya mfanyabiashara na 200 ya hii biashara ya huyu malkia na watu wake wa Ikulu. Mnanielewa? Mnanielewa? Kama kuna mtu anabisha, wanataka tutaje orodha ya viongozi wa kidini waliopewa vibali vya sukari. Viongozi wa kidini. Kiongozi shekhe gani wa nchi hii ana duka la sukari? Au askofu gani nchi hii ana duka la sukari? Anapewaje kibali cha kuagiza tani 35,000 za sukari, alafu yeye anaenda anauza kwa wafanyabiashara, ambia nipe 200 200 kwa kilo. Wakibisha na wabishe waone. Ndio maana maisha magumu. Sukari haikamatiki. Utaikamata kama umeongezewa hii, wala sio kodi. Umeongezewa cha juu tu. Umeongezewa cha juu tu kilo 1,000. Mnanipata? TRA wanaongeza zao, halmashauri wanaongeza zao, Sukari ukienda dukani huikamati. Na wanafanya hivyo kwenye mchele, wanafanya hivyo kwenye maharage, wanafanya hivyo kwenye kila kitu. Ndio maana maisha ni magumu, na ugumu wa maisha unatokana na miaka 60, unatokana na katiba, kwa sababu katiba imempa huyu malkia huyu, imempa mamlaka ya kutufanya anavyotaka, na anatufanya anavyotaka. Mnanielewa? Sio yeye peke yake. Kikwete ilikuwa hivyo hivyo, kwa mnaompenda Magufuli ilikuwa hivyo hivyo, Mkapa ilikuwa hivyo hivyo. Tumetengeneza katiba ambayo ukweli wa Mungu ni kwamba hii nchi ni mali ya rais na sisi ni mali ya rais. Ana uwezo wa kutufanya chochote anachotaka, ana uwezo wa kufanya mali zetu vyovyote anavyotaka, na mnaona wanavyofanya kwa sababu ya katiba. Mnanielewa? Ukienda mahakamani nafikiri unaenda kupata haki. Majaji ni wa nani? Majaji ni wa nani? Majaji ni wa rais. Wakati wa uchaguzi, wanaosimamia uchaguzi hawa wakurugenzi hawa ni wa nani? Tume ni ya nani? Hawa polisi ni wa nani? Na wote wanamtumikia, wote. Miaka 60. Miaka 60 ya sisi nchi yetu kuchukuliwa kwa kutumia katiba. Kwa ukimuuliza kwa mamlaka niliyopewa na katiba. Sasa kama wanafanya hivi kwa mamlaka waliopewa na katiba, wanatuletea ugumu wa maisha kwa mamlaka waliopewa na katiba, unawezaje ukasema katiba sio muhimu? Unawezaje ukasema katiba haikunyang'anyi ugali? Kama katiba inamfanya rais akunyang'anye wewe ardhi yako, atume askari waje wachome mji wako, waje wakufukuze walikozikwa baba zako na babu zako, anakuambia ondoka hapa, anakuita mgeni. Yeye Mzanzibari anaita Wamasai wageni kwa sababu ya katiba. Unawezaje ukasema katiba sio muhimu? Unanielewa? Nchi hii, hii ardhi hii, iwe ya Babati au ya Singida kwetu, ya pote pale katika nchi hii, sheria inasema hivi, sheria ya ardhi, kasome, ipo hata kwenye Kiswahili, inasema ardhi yote ya nchi hii ni mali ya umma. Unanielewa? Inasema ni mali ya umma, lakini chini ya udhamini wa rais. Umma si sisi, umma si sisi wananchi. Ndio anasema ni mali yetu, ila mwenye kuidhamini ni nani? Sasa ndugu zangu wa Babati, haya maneno udhamini, mnafahamu maana yake? Mnafahamu maana? Sheria ikisema hii ni mali ya udhamini, maana yake ni kwamba huyo aliyepewa huo udhamini anaweza kuiuza, anaweza kuitoa zawadi, anaweza kuikodisha, anaweza kuiazima, anaweza kufanya chochote anachotaka na hiyo ardhi. Tofauti na miliki ni ndogo, au katika hali halisi mdhamini hana tofauti na miliki. Kwa sheria inaposema rais ni mdhamini wa ardhi yako, ndio maana analeta Waarabu, anafukuza Wamasai, na anafanya hivyo sababu ya miaka 60. Miaka 60. Ndio maana nimesema Miaka 60, mwacheni rais na watu wake washangilie. Sisi ambao tunaangamizwa na hii miaka 60, ni wakati, hii ni siku ya maombolezo. Wao washangilie, sisi tulie. Mnanifahamu? Ardhi ni mali ya rais. Wanyamapori, nchi hii na wanyamapori wengi sana, au sio? Wako kwenye kitu kinaitwa hifadhi za taifa, au sio? Zinaitwa hifadhi za taifa ili wajinga waamini ni za kwao. Wajinga waamini, muamini za kwenu, sio za kwenu. Sheria ya wanyamapori inasema wanyamapori wote ni mali ya umma. Wanatanguliza umma ili muamini ni ya kwenu, lakini chini ya udhamini wa nani? Wa rais. Paul Loliondo amemkabidhi yule mtu wa Dubai kama alivyokabidhi wa Dubai bandari. Tutakuja kuongea hiyo habari siku nyingine. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukienda Arabuni leo, ukienda kule Dubai, vile vinchi vinaitwa falme ya nchi za Kiarabu, UAE. Kuna kanchi pale kanaitwa Sharjah. Hawana chochote, wale hawana hata mafuta, jangwa. Sawa? Wametengeneza shamba la wanyamapori kubwa kuliko yote dunia hii. Na wanyamapori wametoa Loliondo, wamejenga uwanja wa ndege. Wamejenga uwanja wa ndege. Zinakwenda ndege pale kutoka Uarabuni. Zile ndege za kijeshi ambazo huwa zinapakia vifaru. Kifaru kimoja kina tani 600. Sasa kuna ndege ambazo zinapakia vifaru zinaenda kupakia wanyamapori Loliondo. Na zimefanya hivyo tangu mwaka 93 Mwinyi alipowaleta. Mwinyi akamwachia Mkapa. Mkapa akafanya miaka 10. Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10. Kikwete akamwachia Magufuli. Aliwaondoa wale Waarabu. Magufuli miaka 6. Amwachia huyu malkia. Huyu malkia sasa anasema na Wamasai waondoke kabisa. Wanyama ni mali ya umma, hiyo ni changa la machoni, ila mdhamini ni, na inasema misitu hivyo hivyo. Misitu yote ya nchi hii ni mali ya umma, ila mdhamini ni, kwa sababu mdhamini ni rais. Huyu mama tena, huyu mama tena, na hao Waarabu ameenda. Kuna kakampuni kameanzishwa mwaka juzi 2022, wakati wanafanya biashara udalali wa bandari, walikuwa wanafanya na udalali wa misitu, wakaanzisha kakampuni Dubai kanaitwa Blue Carbon kitu gani. Kale kakampuni kamepewa hekta milioni 8 za misitu ya hifadhi ya misitu ya nchi hii. Wanafanya biashara ya carbon. Sasa mambo ya carbon, wewe ukiwa Babati utayajua wapi? Mnaliwa. Mnafanywa nini? Mnaliwa kwa sababu hamna maarifa. Mkiambiwa katiba, haikuletei ugali. Haikuletei hiyo katiba. Hiyo ndio angamizi, maangamizi ya nchi hii. Ndio maangamizi yetu. Na ndio utajiri wao. Ndio maana hawataki habari ya katiba mpya.
Sio kwa sababu haina maana. Wanajua hii katiba hii ni utajirisho wao. Baba wa taifa Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu, au sio? Baba yetu, au sio? Mababa huwa hawakosei. Baba yangu, wazee huwa hawakosei. Hii katiba hii, hii katiba hii, hii katiba ambayo inatuangamiza hii ni ya baba wa taifa, ni ya baba aliitunga yeye mwaka 62. Katiba hii ina miaka 62 leo. Imepewa majina mwaka 62 ikapewa jina lingine. Mwaka 62 iliitwa Katiba ya Jamhuri. 65 ikaitwa Katiba, 64 Muungano, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. 65 ikaitwa Katiba ya Muungano. 77 ikaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa. Misingi yake ni ile ile ya mwaka 62. Huyu rais huyu naye msema huyu tengenezwa mwaka 62 na baba wa taifa. Na yeye mwenyewe alisema, na alisema mara mbili. Alisema mwaka 67 wakati ananyang'anya wenye mali mali zao. Nakumbuka? Vijana hamtakumbuka na historia hamfundishwi sawa sawa. Wazee watakumbuka. Wenye mali walinyang'anywa mali zao na Nyerere mwaka 67. Na mwaka 71 majumba yao. Hii miji yetu yote ukienda mahali ukiita Uhindini, wewe walinyang'anywa Wahindi na Nyerere. Kwa mamlaka ya nini? Ya hii katiba hii. Sasa mwaka 67 wakati ananyang'anya watu mali zao, akasema hivi kuhusu katiba yake, kuhusu katiba aliyotengeneza, akasema kwa mujibu wa katiba hii na sheria za nchi hii, nina mamlaka ya kuwa dikteta. Na mamlaka ya kuwa. Wewe unafikiri, wewe mwananchi wa Babati, ukiwa na katiba inayomfanya rais awe dikteta, wewe una usalama kiasi gani? Wewe askari una usalama kiasi gani na vihela vyako? Wewe mfanya biashara una usalama gani na biashara yako? Nani mwenye usalama nchi hii na katiba inayo aliyosema baba wa taifa inamfanya awe dikteta? Na maneno hayo aliyarudia mwaka 78. Akasema tena, nina mamlaka ya kuwa dikteta. Sasa yeye hakuwa dalali na hakuwa kuwadi kama hawa waliowaachia nchi. Hakuwa na mambo ya kihuni kama hayo. Tusimsemee uongo. Lakini katiba ni ya kwake. Hii dhambi hii, hii dhambi ya kina Samia hii ni dhambi ya baba wa taifa vile vile. Ndiye aliyetutengenezea, ni baba yetu. Lakini mahali alikosea, na kwenye hili alitukosea sana. Ndio maana tunateseka mpaka hapa tuliposimama. Tunaposema katiba, katiba ni tatizo, maana yake ni hiyo, inaumiza kila mtu, inalinda wezi, inalinda majambazi. Ukiwa rais au uko karibu na rais, wewe unaweza ukafanya madhambi yoyote unayoweza kuyafikiria, hutaguswa. Mkapa, marehemu Mkapa, Mkapa alikuwa rais. Wakati akiwa rais, wanatafuta hela za uchaguzi za mwaka 2005, uchaguzi wa Kikwete.
Wengi mlikuwepo wazima, sio? Tunapata wapi hela? Twendeni benki kuu. Mimi rais mkazichukue. Wakaenda wakaiba hela benki kuu, dola za Marekani milioni 100. Wakati ule zilikuwa shilingi bilioni 133. Kama ingekuwa leo ingekuwa zaidi ya shilingi bilioni 260 au 70. Mkapa akaambia mkazichukue. Wakaenda wakaziiba ili wapate hela za kumchagua Kikwete kuwa rais. Mnanielewa? Kuna kipindi ikaja kuwa kelele sana bungeni. EPA, mnakumbuka? Ikawa kelele sana. Wizi wizi EPA. Kabla hajafa Mkapa kaandika kitabu, na mimi ninacho hapo. Wewe bwana, kuna kitabu mahali kwenye ile begi yangu. Kuna kitabu cha Mkapa alikiandika mwenyewe, historia ya maisha yake. Kwenye kitabu kile anasema walivyoiba zile hela ili wapate mapesa ya kampeni za Kikwete. Anaandika kwenye kitabu cha historia ya maisha yake. Anajua hataguswa. Ukiwa rais unakuwa Mungu, na Mungu huwa hahojiwi. Wewe fikiria, rais anasema tuliiba, tuliwaibieni. Ameandika kitabu, wala sio maneno ya chumbani, sio maneno ya mfunguni, kwa sababu ya katiba. Mnanifahamu? Sasa ndugu zangu, miaka 60, hii miaka 60 ni maangamizi kwetu. Hatuna sababu ya kushangilia, tuna sababu ya kuomboleza. Miaka 60 ya kuibiwa, miaka 60 ya kuchezewa, miaka 60 ya kuumizwa, na kila mtu anaumia. Wewe unayefikiria kwamba hayakuhusu, unakaa dukani na sasa siachi biashara yangu, hilo sio biashara yako, ni ya TRA na halmashauri. Wewe unayeuza nyanya, sijui vitunguu, sijui unafikiria vya kwako, halmashauri hawajakufikia bado, wanakuja. Mnawafanyia kazi, wanakula jasho lenu, mnataabika nyie, wananeemeka wao. Halafu mkiambiwa twendeni tukayazungumze haya, mnasema kitabu cha Mkapa hiki hapa, sije hiki hapa, wanakiuza, kimeandikwa Kiingereza ili msielewe. Wanajua nini? Wanajua wanasoma Kiingereza hapa Babati wangapi? Simeelewa? Ameandika kitabu. Sasa humu anasema walivyoiba. Ukiwa na rais mwizi, mnakuwaje salama? Wamasai wataacha kulia? Wababati mtaacha kulia? Watanzania wataacha kulia? Ndio maana tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya iondoe hii miaka 60 ya maombolezo, iondoe hawa wafalme tuliowachonga sisi wenyewe au waliojichonga wao. Hii katiba alitengeneza Nyerere, hakutengeneza nyie wala wazazi wenu. Mnanifahamu? Tunataka katiba mpya ili rais, tusiwe na marais wezi. Akiwa mwizi tumshughulikie, aidha akiwa madarakani au akitoka madarakani. Tukiwa na katiba inayoweza kumshughulikia rais, mawaziri wake hawatatuletea mchezo, wakuu wa mikoa hawatatuletea mchezo. Kama tunaweza tukamfunga rais, DC atatushinda. Kama rais anakinga, waziri mkuu anakinga, mawaziri wa kawaida wanakinga, manaibu wao kina Gekul amefanya mambo ya kutisha hapa, anakinga. Ameonja hata mahabusu. Thubutu.
Thubutu. Wanalindana kwa sababu kule juu kuna hilo lingao hilo linamlinda malkia na watoto wake. Mnanifahamu? Kwa tunataka katiba mpya iondoe hiyo kinga hiyo, ili wote hawa tuweze kuwadhibiti wakituchezea, ili tuwe na bunge la kweli. Hatuna bunge. Tulikuwa na bunge mara moja tu katika historia hii ya nchi yetu, mwaka 60 mpaka 65. Bunge la mwaka 60, nyie mlikuwa mnaitwa jimbo la wapi? Nyie mlikuwa mnaitwa jimbo la Mbulu, au sio? Hakukuwa na mtu anaitwa Chief Amri Dodo hapa? Watoto wake hawako hapa? Wajukuu zake hawako hapa? Amri Dodo. Hakukuwa na chief anaitwa Herman Sarwatt? Hakuwa hapa? Wote watu watano. Wote watu watano. Mwaka 60 watu hajapata uhuru, ndio tunautafuta. Mwaka 60 tuna uchaguzi mkuu wa kwanza. Niaba ya TANU Mbulu ni Chief Amri Dodo na Chief Herman Sarwatt. Amri Dodo kipenzi cha Nyerere. Herman Sarwatt ni mkorofi, huwa hapendi ujinga. Usipopenda ujinga unaitwa mkorofi. Herman Sarwatt alikuwa mkorofi, hataki ujinga.
Kwenye mkutano hapa.
Amri Dodo chawa, si ndio wanaitwa hivyo? Machawa. Amri Dodo alikuwa chawa wa Nyerere.
Nitakucheki basi akimaliza.
Kwenye kuchagua nani ndio awe mgombea wa TANU, Nyerere akampendelea chawa wake. Haikuwa hivyo? Na nazungumza uongo nyewe wazee wa hapa? Katiba ya wakoloni ilikuwa inasema kwenye uchaguzi sio lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Unaweza ukasimama kama mgombea binafsi. Herman Sarwatt, Chief Herman Sarwatt akakataliwa na TANU, akasema nitasimama kama mgombea binafsi. Wananchi wa Mbulu, nyie wajukuu wa Herman Sarwatt, nyie babu zenu na bibi zenu wakamwambia Herman, wewe utakuwa mbunge wetu. Nyerere akaja kufanya kampeni hapa ya Amri Dodo, mkampiga chini. Haikuwa hivyo? Haikuwa hivyo? Nyie watoto nyie wa Herman Sarwatt, na mingine ni mitoto ya Amri Dodo. Hii inayosema tunaogopa wewe Amri Dodo. Huo Amri Dodo huo. Mimi nataka kuzungumza na watoto wa Herman Sarwatt aliyesema sisi hatutaki ujinga. Unanielewa? Nyie wajukuu wa Herman Sarwatt mlikuwa na uwezo wa kumpiga Nyerere mwaka 60. Hawa madalali hawa hawatawashinda. Hawatawashinda. Lakini inabidi muamue. Kama mnajificha mvunguni, mnafanya uchawa kama yule Amri Dodo, mtaendelea kuteseka. Kama ananunuliwa, huyo sio mjukuu wa Herman Sarwatt. Huyo ni wa Amri Dodo. Sawa sawa. Kwa sababu ya mambo ya Amri Dodo na yenu nyie, ilipofika mwaka 62, mwaka mmoja tu, ndio maana nimewaambia hii dhambi ya Nyerere, wakaondoa huo utaratibu wa kusimama bila chama. Haujarudi mpaka leo. Haujarudi mpaka leo. Haujarudi kwa sababu gani? Mwinyi anatuambia, na mzee Mwinyi marehemu ameandika kitabu kabla hajafa. Mungu amrehemu mzee Mwinyi, angalau alikuwa na nini? Kwenye kitabu chake anasema kwenye habari ya mgombea binafsi, tulikataa kwa sababu tulitaka kulinda chama. Tukiondoa habari, tukileta habari ya wagombea binafsi, Hawa watu watatukimbia wote, wataenda kusimama kama Herman Sarwatt. CCM itakufa. Unanielewa? Sasa nyie msipokuwa na maarifa haya wanawababaisha. Unanielewa? Sasa katiba mpya. Katiba mpya nimesema itakayoondoa huu umungu mtu huu uliotengenezwa na Nyerere. Hilo la kwanza. La pili, katiba mpya itakayorudisha bunge letu. Hatuna bunge, tuna kivuli tu. Bunge lilikuwa la mwaka 60 mpaka mwaka 65. Lile bunge ambalo wabunge 61, mbunge mmoja tu hakuwa ameshinda kwa tiketi ya TANU, babu yenu Chief Herman Sarwatt. Wengine wote walikuwa wana TANU, na yeye mwenyewe alikuwa mwana TANU, lakini kwa sababu TANU ilimkataa, wananchi mkamkubali. Lile bunge lile, Pius Msekwa si mnamfahamu? Pius Msekwa aliandika kitabu mwaka 77 wakati wanaanzisha CCM. Anazungumza juu ya habari ya CCM kushika hatamu, kushika utamu. Hii hatamu ni maneno ni utamu. Kwenye kitabu kile Pius Msekwa, wala hajafa mzee Msekwa yupo, anasema hivi: kipindi pekee bunge la nchi hii lilikuwa bunge kweli ni bunge la uhuru la mwaka 60 mpaka 65. Baada ya hapo yamekuja mambo mengine haya, chama kushika utamu nini, bunge limekwisha. Katiba mpya itaturudishia bunge na itaturudishia tena uwezo wa kuwa na wabunge tunaowataka sisi wananchi, lakini vyama vyao vinawaona wakorofi, kama TANU ilivyomuona Herman Sarwatt mkorofi. Tutakuwa na uwezo wa mtu kusimama kwa sababu anaungwa mkono na wananchi, sio kwa sababu anaungwa mkono na mabosi wa chama chake. Na tutakuwa na katiba itakayosema ardhi zetu ni mali yetu sisi wenyewe, hakuna cha udhamini. Unajua udhamini huo unakuja kwa sababu gani? Mali inakuwa ya udhamini kama miliki ni mtoto mdogo hajafikisha miaka 18 au hana akili timamu. Sasa sisi rais wetu anamiliki ardhi zetu kama mdhamini kwa miaka 60 kwa sababu gani? Hatujafikisha miaka 18 tu. Yaani sisi bado ni watoto wadogo wa kusimamiwa ardhi zetu na Samia Suluhu Hassan kutoka Kizimkazi Zanzibar. Tutakuwa lini? Kama miaka 60 hatujakuwa, tutakuwa lini ili tuweze kusimamia ardhi zetu wenyewe? Na sababu ya pili, punguani. Kwa hiyo sisi miaka 60 hatuna akili timamu. Hata wagonjwa wa akili huwa kuna hospitali yao inaitwa Mirembe. Yaani sisi miaka 60 hata Mirembe imetushinda. Haya si matusi haya? Haya si matusi haya? Tunataka katiba mpya itakayosema mali hii ni ya kwetu, ardhi hizi ni mali yetu, wanyama hawa ni wanyama wetu, madini haya ni madini yetu. Ukiyapata kwenye shamba langu inabidi uzungumze na mie vizuri. Mnanifahamu? Yote hiyo inahitaji katiba mpya. Kwa nyie maaskari nyie na nyie wafanyakazi wa serikali maombaomba nyie, tunataka katiba mpya ambayo haitagusa viinua mgongo vyenu, ambayo itasema mfanyakazi wa nchi hii ana haki ya kupata ujira unaomwezesha kuishi.
Kama binadamu. Mishahara yenu haiwawezeshi kuishi kama binadamu. Ndio maana mapolisi kila siku asubuhi unaamka naambia mkeo, weka maji, ngoja nikatafute unga, weka maji kwenye nani. Unaenda nje hapo unakaba mtu, unamtengenezea kosa lisilokuwepo, unamnyang'anya hela, unaenda kununua unga. Naelewa. Na ukienda hospitalini, nesi dawa hazionekani, mara kitabu hamna, mara nini, Ukitoa hela, vyote vilivyokuwa havionekani vinapatikana. Nataka wapate ujira utakaowawezesha kuishi maisha ya kibinadamu. Tunataka watu watendewe haki. Haki huinua taifa. Tunataka taifa letu liinuke. Haiwezekani bila katiba mpya. Kwa mtu anayewaambia katiba haitakuletea ugali, huyo anataka akuaminishe kwamba wezi hawa amewapa Mungu. Mpaji Mungu. Kama mpaji Mungu, wao wezi hawa wanaofanikiwa hao ni Mungu amewapa, sio? Ndio maana yake, sio? Ndio maana yake. Sasa ndugu zangu, nimesema katiba mpya maana yake ni hizo hizo ndizo, na ni nyingi. Wafugaji walindiwe ardhi zao, wakulima walindiwe ardhi zao, wafanyakazi walindiwe ajira zao, wananchi waweze kuchagua viongozi wanaowataka. Nyie hamna mbunge hapa, hamjachagua. Katiba inasema wakienguliwa wagombea wengine akabaki mmoja, huyo mmoja anahesabika amechaguliwa. Inasema anahesabika amechaguliwa. Nyie hamjaenda kupiga kura. Katiba inasema amehesabika. Kama hujamchagua utamwambia kitu? Nyie watu wa Babati, kuna mtu wa kumwambia chochote Pauline Gekul hapa au yule wa vijijini? Nataka katiba itakayotufanya tuchague viongozi wetu kwa halali, sio huu ujinga huu wa miaka 60. Sasa ili yote haya yawezekane, nahitaji nguvu kubwa sana. Nahitaji nguvu kubwa sana. Mnanielewa? Hawa watu wana hela sana. Hawana hawa mapolisi tu, hawana mahakama peke yake, hawana magereza peke yake, vile vile wana mahela mengi kweli kweli, na wanatumia haya mahela kufanya vurugu kweli kweli, kuhonga kweli kweli. Au unasema uongo? Na tusipokuwa waangalifu, watatumia hayo mahela yao kutuvuruga na sisi. Au mnafikiri sisi ni malaika? Tusipokuwa waangalifu, hizi hela za Abduli na mama yake, mnamfahamu Abduli? Abduli ndio mwanamalkia, ndio mtu wa kama unataka mambo yako yaende siku hizi nchi hii, unamtafuta Abduli, ndio unaenda kupata maagizo ya mama. Mizigo kama imekwama bandarini itatoka. Kama kakibali kalikuwa kameshindikana makatafu, milango inafunguka, Abduli akinyoosha kidole. Ana hela kama mchezo. Sawa sawa. Sasa hizo hela hizo tusipoangalia zitatuchafua sana. Hata sisi tunaoimba mageuzi, tusipokuwa waangalifu, hela za Abduli na mama yake zitatumaliza. Kwa tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Hata sisi wenyewe hatuko salama sana. Unanipata? Sasa nilikuwa nasema wana nguvu sana. Wana nguvu za pesa, wana nguvu za madaraka, wana roho ngumu ajabu. Inabidi tuwe na nguvu kubwa sisi ambao tumechoshwa na hii miaka 60 ya kuweza kuwakabili. Na nguvu yetu sisi ni nini? Sisi tusiokuwa na hela sisi, nguvu yetu ni nini? Nguvu yetu ni umoja wetu. Hicho tu. Tukikomaa sawa sawa na hela zao hazituwezi. Au nasema uongo? Na nilishawahi kuchagua mbunge wa Chadema hapa, au nakosea? Si ndio huyu Pauline Gekul? Si alimshinda mtu wa CCM? Mtu wa CCM alikuwa yule Chambiri, yule aliyekuwa mbunge Tarime. Alikuwa tajiri kweli kweli. Mimi nimemfahamia Tarime. Tulimshinda Tarime kwao. Mimi na marehemu Chacha wangu. Chacha wangu hakuwa na hela kabisa. Lakini Chambiri na mahela yake tukamvurumisha Tarime. Akaja akakimbilia Babati. Tukampata Pauline Gekul. Mkaungana na Pauline Gekul. Mkamvurumisha Kisieri Chambiri hapa, unakosea? Alafu Pauline Gekul kama Yuda wa kike. Kama Yuda wa kike. Kama kuna mayuda, hatuko salama sana. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaambieni, mmewahi kumvurumisha Chambiri na utajiri wake, mnaweza mkamvurumisha huyu malkia na vimalkia vyake kama hivi kina Pauline Gekul, mkiamua. Sasa tunahitaji nguvu ya aina hii, na nyie mnaiweza, kwa sababu nyie ni wajukuu wa Chief Herman Sarwatt. Mnaweza mkiamua kwamba hatutaki ujinga tena, mnaweza. Mkitaka kuendelea kuwa kama yule chawa wa Nyerere, vile vile mnaweza. Chawa wa Nyerere amri dodo. Sawa sawa. Kwa nawaombeni ndugu zangu wa Babati na wananchi wa Manyara na Watanzania mnaonisikiliza, tunahitaji nguvu kubwa sana kufanikisha hili. Linawezekana, inawezekana, lakini inabidi tuamue. Kisema tunakuja kuandamana, watu wanaoandamana dunia nzima, maandamano huwa ni ya watu wenye manunguniko. Hatuandamani kwa sababu tunafurahi, tunaandamana kwa sababu tunaumwa. Tunaandamana kwa sababu tuna machungu, kwa sababu tunaumizwa. Nani asiyeumizwa Babati hii? Kama wote mnaumizwa Babati hii, kwani tukisema tukazungumze sisi tunaoumizwa, tukazungumze manunguniko yetu, tutembee barabarani tuonyeshe machungu yetu, kwa nini mnaingia mvunguni nyie watoto wa Amri Dodo nyie? Waliokuja hapa watoto wa Chief Sarwatt, nyie watoto wa Amri Dodo mko hapa? Au nyie mnanunua sukari bei tofauti? Au mkienda hospitalini mnatibiwa tofauti na sisi wengine? Shida ni hizi hizi. Tuungane. Tuungane. Tukiwa kitu kimoja tutashinda. Tuna uchaguzi mwaka huu, tuna uchaguzi mwaka ujao. Mnanifahamu? Tuna uchaguzi mwaka huu, tuna uchaguzi mwaka ujao. Usiwe na nafasi tena ya CCM kuwa na mwenyekiti wa mtaa mji huu, kama nyie kweli ni wajukuu wa Herman Sarwatt.
Kusiwe na mjumbe wa mtaa wa CCM, kusiwe na mwenyekiti wa kijiji wa mkoa huu ambao watu wanalia, wamenyang'anywa ardhi, wameumizwa kila mahali. Tafuteni watu wa kujaza hizo nafasi, watu mnaowaamini, watu ambao hawatawageuka. Sawa sawa, mnaweza. Mliweza miaka ya nyuma, mnaweza leo. Mliweza mwaka 60 wakati wa Nyerere na Amri Dodo na Sarawat, mliweza kumtoa Chambiri na CCM, mnaweza mkamwondoa Paul Ngekulu na waovu wengine wote hao. Mnanifahamu? Na kila mahali hii inawezekana. Na unyonge wetu na umaskini wetu, lakini tukiamua inawezekana. Sasa mimi nimemaliza. Nilisema ajenda yangu, mada yangu ni miaka 60. Nani ameelewa miaka 60? Anyoshe mkono. Kama umenielewa naomba unyoshe mkono. Hili somo halijaeleweka mahali pengi hapa inaelekea. Mikono michache. Tutaendelea kuzungumza. Sawa sawa. Na wengine tutafanya mikutano ya hadhara. Haya mambo tujipange. Tuache kuchezewa. Watumishi wa serikali popote mlipo, nyie maaskari nyie, mnaogopea ajira zenu, kubalini vikokotoo. Ukikubali, kama unasema naogopa, usilalamike kikokotoo. Kama unakubali kuonewa, usilalamike. Kama hukubali, tafuta namna ya kulalamika na kubadili huu uonevu. Mimi nimemaliza ndugu zangu. Mimi nimemaliza.
Tundu Lissu wapeleke wapeleke kikamanda.
Na nawashukuru kwa kunisikiliza. Na Mungu awabariki. Tutaonana siku nyingine. Asanteni sana.